Wakati wafanyakazi wakiungana na wafanyakazi wengine duniani kote kuadhimisha siku yao, mkuu wa mkoa wa Mbeya Abbas Kandoro ametoa agizo kwa waajiri wote mkoani humo kuhakikisha wanawasilisha makato ya michango ya wafanyakazi kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii kwa lengo la kuondoa usumbufu kwa wastaafu. Mkuu huyo wa mkoa ametoa agizo hilo hii leo wakati wa maadhimisho ya siku ya wafanyakazi ambayo kimkoa yamefanyika katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine mjini Mbeya, baada ya kubainika kuwa waajiri wengi wanashindwa kuwasilisha michango ya wafanyakazi katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Tuungane na mwandishi wetu Hosea Cheyo kwa taarifa zaidi kutoka Mbeya.
Hapa Mbeya, maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani yamefanyika katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Abasi Kandoro amezungumza na wafanyakazi wa mkoa huu na kutoa maagizo kwa waajiri wote kufuata kanuni, taratibu na sheria za nchi zinazotoa miongozo ya namna ya kuishi na wafanyakazi mahali pa kazi.
Ndugu waajiri, hili linawahusu. Mnalaumiwa kwa kutopeleka kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii makato ya wafanyakazi wenu. Usumbufu wakati mwingine unaojitokeza ni ule ambapo mtu amestaafu, anategemea kulipwa mafao yake kwa wakati. Anapokwenda kwenye mifuko anaambiwa hapa akiba zako hazikuletwa. Kwa hiyo pelekeni kwa wakati makato ya wafanyakazi na kwa usahihi. Nanyi viongozi wa mifuko, msisubiri kuletewa michango hiyo ya wafanyakazi. Fuatilieni huko ambako wafanyakazi wenu wameajiriwa, na wakorofi wachukuliwe hatua za kisheria.
Katika hotuba ya shirikisho la vyama huru vya wafanyakazi TUCTA mkoa wa Mbeya, wamewasilisha kilio cha muda mrefu serikalini ili kupunguza makato ya kodi katika mishahara wanayoipata.
Wafanyakazi wa nchi hii wanalalamika kuhusu kodi wanayokatwa katika mishahara yao. Mtu unakuta anachukua shilingi tuseme 600,000, lakini anachochukua kile kidogo unaweza kukuta anachukua 300,000 katika 600,000. Kwa hiyo inaonekana wazi kwamba serikali inategemea sana mapato yake kufuatana na kodi hizi ambazo zinakatwa kwenye mshahara.
Wafanyakazi tunatoa rai kwa serikali kuhakikisha kuwa suala la mishahara linawekewa utaratibu wa kisera na maoni ya wawakilishi wa wafanyakazi wakati wa kuandaa viwango vya mishahara yazingatiwe.
Maadhimisho ya siku ya wafanyakazi yanakwenda sambamba na maonesho ya kazi za kada mbalimbali zinazofanyika, lakini pia utoaji wa tuzo kwa wafanyakazi ambao wamekuwa ni vinara kwa utumishi ndani ya kipindi cha mwaka mmoja, zimekuwa ni chachu ya utendaji wa kazi mahali pa kazi. Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheyo wa TBC.